Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara tunafahamu kwamba imeshamalizika na tunachosubiri ni Agosti 17 iweze kufika na ligi ianze rasmi, yani msimu ambao unafuata wa mwaka 2022 2023. Lakini pia kuendelea kusubiri mpaka pale ambapo ligi itaanza. Tayari kuna baadhi ya vilabu vimeanza kushusha majembe yao. Upande wa Simba tumeona kwa namna ambavyo mashabiki kila mmoja anataka kujua timu yao vipi kuhusiana na masuala ya usajili, mbona mambo yapo kimya. Lakini pia tuliweza kumsikia afisa habari Ahmed Ali aliweza kuweka wazi na kuwaambia wanasimba kwamba watulie, wachezaji tayari wamepewa mikataba, wameshasainishwa na picha zimeshapigwa, lakini kinachosubiriwa ni hawa upande wa Yanga, upande wa Azam wawatambulishe wachezaji wao ili wao watakapoanza waanze kusimamisha nchi, yani kuwapa mawazo wapinzani wao. Lakini upande wa waandishi wa habari, sisi kazi yetu ni kuendelea kufuatilia ni nani na nani ambaye amesajiliwa, kwa sababu imekuwa sio rahisi kuweza kupata wachezaji ambao wamejiunga na klabu ya Simba ambao tayari wameweza kusaini. Hivyo hivyo tukipata mchezaji mmoja basi kama kawaida utapata taarifa kwamba mchezaji huyu tayari amemalizana na klabu ya Simba, kwa sababu pia alikuwepo ndani ya daa. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata Swahili Media ni kwamba klabu ya Simba imeshamalizana na beki kutoka huko nchini Cameroon. Beki huyu ambaye alichukua beki bora, yani tuzo ya beki bora ligi ya Cameroon msimu wa mwaka 2019, msimu wa mwaka 2019 2020, ndivyo alichukua ubeki bora ndani ya ligi ya Cameroon. Huyu si mwingine ni Herve Ngomo. Ana umri wa miaka 26 na amezaliwa Juni 24 mwaka 1996. Kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Coton Sports. Ni beki wa katikati. Baada ya klabu ya Simba kumuondoa Pascal Wawa kutokana na mambo ya kiufundi pia, sasa tayari wamekamilisha deal la beki huyu ambaye anatajwa kuwa ni beki hatari zaidi kwenye ligi ya Cameroon, ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Coton Sports. Coton Sports tunafahamu ni mabingwa wa huko nchini Cameroon, lakini pia Herve Ngomo ni nahodha ndani ya klabu ya Coton Sports. Amemaliza mkataba wake, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wakaona pia isiwe vyema asiweze kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo ya Coton Sports, na waliweza kumshawishi vizuri na akakubali kuja ndani ya Tanzania na kuweza kusaini mkataba. Nikukumbushe tu kwamba Herve Ngomo amewahi kukipiga ndani ya klabu ya Panser Dundee ya huko nchini Cameroon mwaka 2017, mwaka 2018 mpaka alipojiunga na Coton Sports msimu wa mwaka 2020 2021 ambapo alisaini mkataba wa miaka miwili na mkataba wake ukaweza kumalizika, lakini Coton Sports wakataka kumuongeza mkataba, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wakamwahidi mshahara mkubwa, yani mshahara mara mbili yake ambao angeupokea ndani ya klabu ya Coton Sports. Hivyo kama unavyofahamu, mpira ni biashara. Ukiwa na fedha basi utawapata wachezaji kwa urahisi zaidi, na ndicho ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kufanikiwa. Tazama jitu hilo lilivyo, tazama mwili wa Herve Ngomo, unaona kabisa kazi yake uwanjani, lazima hawe ni beki wa kazi. Na nimetazama baadhi ya clip zake, nimeweza kuona namna ambavyo amekuwa hawaruhusu washambuliaji kupita kiurahisi. Ya maana kwamba watakwenda kutengeneza combination mpya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, yeye pamoja na Henock Inonga. Si beki wa kawaida, ni beki hatari. Kuchukua uchezaji bora, yani kuchukua ubeki bora ndani ya ligi ya Cameroon, usichukulie masiara.
Tunafahamu namna ambavyo timu ya taifa ya Cameroon ilivyokuwa bora na aina ya wachezaji waliopo ndani ya Cameroon, lakini huyu beki aliweza kuwadhidi mabeki wote ndani ya ligi kuu ya huko nchini Cameroon. Hivyo kwa upande wa Simba mambo ndiyo yameanza hivyo, mmoja mmoja tumeanza kumfahamu, na mimi hapa kama kawaida nitaendelea kushusha wale wachezaji ambao nitakuwa nawapata moja kwa moja ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tukutane pia kwa time nyingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.